Habari kaka?
Salama pia
Safi mzima.
ni mzima kabisa.
Mi naitwa Asnati natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu unaitwa nani?
Mimi ndo Omari Kalata.
Ah, Omari Karata. Sawa. Kupandisha bidhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani unaona ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu patikana ya bidhaa ni ule ule na kama mazao ni yale yale.
Mm. Mm.
Ina maana kipindi cha Ramadhani kama wamefanya kama kitega uchumi.
Mm. Kwa hiyo wanafanya makusudi.
Ni makusudi.
Mm.
Lakini sio wote. Kuna wengine bei zinakuwa zile zile, wengine bei zinakuwa tofauti.
Mm. Mm. Sasa wewe unavyoona ni wafanyabiashara, ni wakulima au wafanyabiashara ama ni madalali wanaosababisha bei zinapanda au ni watu wapi hapo?
Ni wafanyabiashara na madalali.
Mm.
Ndio wafanya, lakini kwa wakulima sidhani kama watakuwa na upeo huo.
Mm. Mm. Wafanyabiashara na madalali ndio wanaosababisha bei zinapanda kivipi?
Wafanyabiashara wanaona kabisa kipindi cha Ramadhani ndio cha kutengeneza hela. Ndio kipindi cha kupata wao riziki.
Mm. Mm.
Wanakisipeka kabisa kipindi cha Ramadhani, mwingine akofanya biashara, anaanzisha biashara kwa sababu hiyo.
Mm. Na madalali?
Na madalali vile vile kipindi cha Ramadhani wanapandisha bei ya vitu. Wanafanya kama ni kipindi cha kutengeneza hela.
Mm. Sasa ushauri wako kwa wafanyabiashara na madalali na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafunga, ushauri wako ni upi ili mradi watu wapate kupata futari, kufunga pamoja na kula daku?
Ushauri wangu ni mtu awe na akili ya kusema kwamba biashara ni ile ile na watu ni wale wale, auze tu bei kama kawaida, bei ya kawaida tu.
Mm. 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 Aya, asante sana.
Nashukuru na mimi.
Ah, poa. Jamani, tuendelee na kipindi. Nadhani mmemsikia Bwana Omari. Tuendelee na kipindi mtaa kwa mtaa, kipindi mjadala. Habari yako kaka?
Salama.
Mzima?
Namshukuru Mungu ni mzima na kwa uwezo wa Mungu naishi.
Sawa. Mimi naitwa Asnati natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Onesimo Joseph Mbongo.
Mm. Sawa. Bwana Onesimo, hivi ni sahihi ndani ya mwezi wa Ramadhani wafanyabiashara kuongeza bei za bidhaa?
Na kwanza nakufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wale wanaofunga ni kwamba wanafungwa kwa kufungo wa mwezi wa Ramadhani kumshukuru Mwenyezi Mungu, kupunguza hata adhabu na jua kali kama hili.
Mm. Mm. Mm.
Na kama mfanya biashara basi atapandisha vyakula vyake ili kukomesha wafungaji, wanapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm, kweli.
Ndio hivyo ninavyosema, wafanyabiashara wote hasa majimbi, si vyakula hivi vya sokoni, mchele, kila kitu asipandishe bei mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana ni watu wengi kipato chao ni cha chini sana. Kwa hiyo mtu hawezi kufunga akatimiza familia yake akanunua vyakula vya kutimiza familia kama amepandisha bei. Na ndio maana watu wengine wanaacha kufunga kabisa, kwa sababu anajua hata nikifunga vyakula vimeshapanda bei nitafuturu na nini na watoto wangu, vitu vimepanda bei. Lakini kama vitu viko bei ya chini ya kawaida, watu wanaweza akafunga na akafuturu na Mungu akawajalia na siku ikaendelea.
Mm. Kwa tatizo hapa tunaona ni mfanyabiashara ama ni mkulima anayesababisha vitu kupanda bei.
Amna ni mfanya biashara, mkulima yeye sokoni kishia toka shambani kule kinakuja mjini huku ndo anapandisha bei. Hasa madalali hao wao madalali wanaosimama hivi tu hivi upate kitu mpaka uende kwa dalali, hao ndo wanapandisha bei chakula hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ah, kwa hiyo kumbe ishu kubwa na yenyewe pia ni madalali.
Madalali wanafanya hivi kwa sababu ili wapate chochote, kwa sababu huwezi kununua kitu upate moja kwa moja sokoni bila dalali kuingilia kati, mpaka dalali akutafutie mzigo uuze ili apate hela na yeye. Ndio maana unakuta vitu vinapanda bei sana mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano ukitaka mananasi lazima kuna dalali, ukitaka mchele kuna dalali, ukitaka labda miogo, viazi, dalali lazima awepo ili wewe uchukue mzigo pale.
Ndio wanasababisha bei kupanda kwa bei kupanda vyakula siku ya Ramadhani.
Mm.
Ramadhani mwezi mtukufu wa Mungu, haitakiwi kufanya biashara yote apandishe chakula hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani au Kwaresima. Sababu ni mwezi mtukufu, watu wanafunga kumlilia Mungu na kuomba toba maovu yao waliotenda Mungu awasamehe.
Mm.
Lakini cha kushangaza wale wafanyabiashara ndio wanapata, yani kama kuna kitu wanajifanya kwamba wao wakipandisha bei wanapata hela, zile hela zinawasaidia katika mambo yao, lakini wanamuumiza yule ambaye mnunuzi anayefunga.
Yule mtu ambaye anatoka nyumbani kwenda kununua bidhaa pale ndo ambaye anaathirika sana.
Ndio anaumizwa kwa sababu hapati Mungu, yani hela yake ni ndogo, anashinda kwenda hata kununua futari kwa sababu hela alionayo haikizi kununua kile kitu ambacho kimeshapandishwa bei mara mbili mara tatu. Sasa ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hapendi kitu kama hicho.
Kama sasa hivi unakuta nyama shilingi 14,000, maharage sasa hivi 3,500 kilo. Hivi nyama shilingi 14,000 mpaka ina maana hiyo nyama peke yake, ina maana hapo hujaacha hela ya viungo na una watoto, inakuwaje hapo?
Hapo ndo nakwambia sasa ni watu si wafanya biashara si wanakuwa na roho gani, lakini ninachosema mimi kama serikali waliangalia ili kwa makini, maana serikali ni chombo ambacho kitu inaweza kudhibiti hayo mambo, kwa sababu haiwezekani kipindi cha mwezi mtukufu au Kwaresima ndio vitu vinapanda bei mpaka vyakula, nyama mpaka sasa hivi nyama ni kilo
10,000.
14,000. Sasa 14,000 wewe kama mtu wa kawaida hela 8,000 utaipata wapi kununua kitoweo kama hicho kwa ajili ya familia yako? Kwa sababu utakuta familia inateseka, tunashinda hata kula nyama, kunywa hata maziwa, kwa sababu vitu vimepanda bei sana, kwa sababu ya wafanyabiashara ambao wanatamaa kutaka kutajirika mapema. Na kati ni mwezi mtukufu, unatakiwa ukae vizuri, yani ufanye biashara yako na Mungu atakubariki. Hata kama ni kidogo umepata, Mungu atakubariki, itakuwa kikubwa kuliko kumpandishia bei gari yule mlaji ambaye yeye kashafunga ndo anaenda kufuturu, unaenda kupandishia bei. Kwanza utakuwa ni dhambi hata huo mwezi mtukufu, hata kama wewe mfanya biashara umefunga, utakuwa ni mwezi, yani wewe ni batili, mfungo wako haujafunga kwa sababu umefanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi, kupandisha bidhaa, chakula, tena chakula ambacho unajua hao wenzako wanaenda kufuturu, unaenda kupandisha, na mtu anashinda kununua kuwapa watoto wake, hata kula na familia, hata kufuturu wanashinda. Wengine wameamua kukata tamaa kabisa, akasema ni heri usifunge kuliko kufunga alafu naenda kununua vyakula bei ghali alafu sina uwezo huo. Ndio maana wengine wameamua kutokufunga.
Kabisa. So kwa sababu kwenye kufunga bwana kuna mambo mengi, unakuta kuna futari ambayo inatakiwa, alafu pia kuna daku ambayo inatakiwa. Kuona saa ile muda wa kufuturu wafuturu vizuri, kwa kuna futari japo mbili tatu pale. Hapo hapo pia kuna swala la daku. Kija kwenye daku ndo kama hivyo pia, nyama shilingi 14,000 kilo, maharage shilingi 3,800. Bado changamoto pia bado ipo tu kubwa.
Mimi ninachosema kama serikali inaweza kusimama na ikatoa hiyo si, yani wakapanga hata bei wao serikali ingefaa sana, maana serikali wao ndio wenye mamlaka ya kufanya vitu hivyo. Lakini kama watamwacha kufanya biashara tu, mfanya biashara wa kawaida atanyonga tu, anachotaka aangalie chake anachopata kiasi gani, hata kama kimevuka lengo yeye anaweza kafanya hivyo, kwa sababu ni anafanya kwa kusudi, tena kwa kusudi ili yeye ajipalilie yeye mwenyewe kama yeye.
Nani sasa? Napeleka msosi.
Lakini kama serikali ikisimama, sawa, serikali ndio yenye mamlaka, wakaweka bei elekezi, fanya biashara mambo yote asinge kuwepo. Serikali yetu kuanzia serikali kuu mpaka chini huku viongozi wadogo wengesimama kidete, haya mambo yasinge kuwepo.
Ushauri wako kwa wafanyabiashara?
Wafanyabiashara na washauri hivi, kama wanataka kupata nuru ya Mwenyezi Mungu na kwenda peponi, waache kupandisha vitu vya kula wakati wa mwezi wa Ramadhani au siku mwezi wa Kwaresima. Maana kupandisha vitu hivyo kipindi hichi ni kwamba anapata kufuru, hata pepo ya Mwenyezi Mungu hawezi kuiona, kwa sababu wao na kwamba ni wanafanya ukafiri, yani tunasema ukafiri, au wanafanya mambo kusudi. Hata Mungu anasema kabisa, vitabu vyake vinasema usipende kupata faida nyingi katika vile unavyouza. Uza kiasi upate kiasi ambacho kinaweza kulingana kutokana na kitu ulivyonunua. Kama unarudisha hela, rudisha na kitu kidogo. Si unafanya mara mbili, unanunua kitu 500 alafu unapata shilingi 2500. Yaani hiyo ni kufuru hata kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Nashukuru.
Jamani, nadhani mmesikia, mmepewa ujumbe mzito hapo. So kitu unanunua shilingi 500 unaenda kuuza 2500. Ina maana unapata faida shilingi ngapi? 2000 nzima. Kweli inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tupunguze bei ya bidhaa ili mradi kila mmoja apate kufunga na kufuturu pia. Kwa hiyo tuendelee na kipindi Mtaa kwa Mtaa, kipindi ni mjadala.